Ladies and gentlemen, tunawakaribisha tena kwenye kipindi kizuri kabisa cha hii ni TGT The Gospel Table, na siku ya leo tuko na one of the greatest singer, mtu mwenye mavoko yake ambaye anaweza akaimba na vikaimbika. Wengine tunaimba tunakoroma. Anaweza akaimba akafika na zile piki ambazo kwa namna moja nyingine zinaweza zisifikike. Either way, anaweza kaimba.
Oh.
Leo tuko na Bella Kombo. Mimi nimembatiza jina Mama Nifinyange. Bella, habari kwako?
Yes, safi kabisa kaka, za uzima wako?
Mimi niko vizuri kwa kweli, ninamshukuru Mungu.
God is good.
Karibu sana.
Asante sana.
Nilikuwa naangalia interview tulifanya mara ya mwisho, ni mwaka mmoja uliopita.
Naam. Yes. Yes.
Maana sasa hivi tunaanza mwaka mwingine wa pili wa kufanya interview na wewe.
Exactly. Amen.
Nifinyange ndo habari kubwa mjini.
Kabisa.
Tunaishi
Absolutely.
ya siku hizi liko vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Nifinyange ndo habari kubwa mjini. Tuanzie nyuma kidogo.
Amen.
Tuzungumzie habari ya Rebirth. Tuliona Mungu alikupa neema na ukaweza kufanya ibada ile nzuri kabisa.
Yes.
Yeah. How was it by the way?
It was an experience kwa sababu kwangu mimi ndio ilikuwa my first live recording, lakini my first gospel event.
Yeah. Yes.
Sijawahi kufanya ibada, sijawahi kwa namna yoyote ile.
Hiyo kufanyaga ibada kabisa completely. Yeah.
Nilikuwa tunaalikwa huku na kule, lakini kwa mara ya kwanza kujitambulisha kama Bella Kombo na mwimbaji wa live, that was the very first time. Kwa hiyo ilikuwa ni experience kubwa sana. Nimejifunza vitu vingi, nimekutana na mengi.
Yeah.
I'm sure by next time nikifanya nyingine nitafanya vizuri zaidi.
Yeah. Mengi uliokutana nayo ni yapi hayo maisha?
Yani nashindwa hata pa kuanzia, lakini
Mawili tu.
kwanza okay, sasa niongelee matokeo. Nijifunza
Yaani kuna vitu ambavyo ulikuwa umekutana navyo kwenye maandalizi ambavyo unasema kile I won't forget it.
Expectations, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza nilikuwa nikiambia kuna tutafanya hivi na watu fulani wa karibu, ninaamini, alafu unajikuta mwisho wa siku uko peke yako.
Uko peke yako.
Kwa hiyo nimejifunza kutokuwa na expectations, lakini pia katika kila kitu ni kujua, yani uzoefu au experience. Ukishakuwa na experience na jambo utajua namna ya kudili nalo. Kwa hiyo experience na expectations ni very important.
Okay. Expectation, yeah. Kuna vitu ulivitarajia alafu mzee vikaja ndivyo sivyo.
I was very disappointed kwa kweli. Lakini pia kutokujua baadhi ya vitu ilinifanya watu wengi wali take advantage. Sasa hivi I know, najua naongea na nani, namfuata nani, namface vipi mtu.
Oh.
Sasa ile kutokujua, people really took advantage.
Ili kwa watu wakachukulia advantage ya kwako ya kutokujua.
Kwa hiyo kwengine unapigwa, kwengine unakuta ungeweza kumface tu huyu mtu in a very simple way ukasaidika. Lakini pia niliona pia watu ambao walinisupport ambao sikutegemea.
No.
Yaani wale ambao niliwategemea na wale ambao sikutegemea ilikuwa vice versa. Yes.
Lakini waga nafikiriaga mara nyingi most of the people ambao waga tunawatarajia watokee kwenye maisha yetu wanakuwaga si wale. Mungu anakuja anainua wengine.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
It was, haikuwa kama scared thing, the moment unasema sasa naweka kiingilio.
You remember mimi sikuweka kiingilio.
Ukuweka kiingilio.
Mimi sikuweka kiingilio kwa sababu ilikuwa ni ibada yangu ya kwanza kabisa, sikuweka kiingilio.
Ah, okay. Ya kwanza, yeah. Lakini unalizungumziaje swala la watu sasa hivi tunafanya, tumeona baadhi ya watu wamekuwa wakifanya na wakiweka kiingilio.
Kwa kweli ni
Next time sisi tutaweka cha kwetu, eh?
kabisa. Actually naanza mwezi wa 8 hapo ninaanza tour Morogoro. Tayari tumeshaandika kila kitu na lazima tutaweka kiingilio.
Tutaweka kiingilio. Yeah.
Kwa sababu pia sio kwamba tunawacharge watu, lakini hivi vitu ni gharama my brother. Wewe nadhani unajua hivi vitu ni gharama.
Of course. Najua.
Unamaliza event, vendors wanakuangalia pale, umetoka kushandarize, lakini kila mtu amekutoleaje vipi sister, hata kama una upako tupatie chetu, unaona. Kwa vitu kama hivyo ni muhimu saa zingine mtu support wa huduma, sio kwamba tunaenda kununua manyama tule, ni kwa ajili tu ya kuweza kuwafikia watu kwa urahisi.
Hapana. Okay. Tukafanya Rebirth experience and Real was experience. Tulimwona Mungu ameflow na vitu vingine kama hivyo.
Amen.
Tukaanza na Asante.
Yes.
How was Asante responding ya watu?
Asante was really good. Nawashukuru watu wameipokea vizuri sana. Ile nyimbo ilianza kuimbwa hata kabla haijatoka.
Okay.
Na watu wengi wameipokea vizuri na imekuwa ni jambo la heri kwa kila mtu, kwa sababu neno asante ni sauti ya imani kwa kilichopo na ambacho hakipo.
Hakipo.
Kwa hiyo mapokezi yamekuwa mazuri sana ya Asante.
Amekuwa mazuri zaidi.
Yes.
Niliona ulichukua comment mojawapo kwenye YouTube account ya kwako.
Kwenye YouTube, yes.
Kuna mtu alikuja aka blame the way ulivyokuwa umedress. Let's speak about your muonekano. Unajua muonekano wako watu mara nyingi wamekuwa wakiujaji sana. Yaani kama kuna kitu ambacho naweza nikasema wapendwa wengi wanaweza wakaridhika ni pale watakapokuona siku moja unachana nywele, unavaa gauni refu, ya, na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Why people always they judging how you look like, unavyoonekana?
Okay. Najaribu kuingia kwenye mawazo yao lakini nashindwa. Ila kwa kifupi tu nizungumze kwamba kila mtu ana mtazamo wake kwa namna ambavyo anamtizama mtu, na kila mtu Mungu amemuita kwa namna yake.
Okay.
Mimi siwezi kuonekana kama Martha Mwaipaja au nikaonekana Rehema Simfukwe afanane na Angel Benard.
Fukwe. Okay.
Kila mtu ana muonekano wake ambao Mungu amempa, ambao unamtambulisha yeye.
Kano kwake.
Kama nitakuwa nimevaa uchi sasa hapo nimeweka viungo vyangu uchi, basi ni kweli mtu ana haki ya kunisema.
Itakuwa mbaya.
Lakini kwa mfano hata ukitazama ile comment nilishare ili saa zingine mtu aone, wengine waone pia. Kwa mfano pale yule mtu aliyeniambia kwamba aliandika kabisa, nimependa nyimbo sana na wimbo huu umenigusa sana, ila nilitamani nisikie tu nisikutazame, 'cause you look like a prostitute.
Umenigusa sana. Yeah, of course, yeah.
Sasa nikajiuliza maneno haya ni mazito sana.
Maneno magumu sana, you look like a prostitute.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia ile nguo niliyovaa kwenye Rebirth, kuna sehemu kweli do I look like a prostitute?
Hapana.
Au uso wangu umeandikwa prostitute, prostitute, prostitute? Hapana. Kuna juzi niliposti nyimbo yangu na Paul, nilikuwa nimemuishi, nikamwambia happy birthday.
Happy birthday.
Kama uliona Paul naye, Paul sio mtu wa kujibu, lakini alimjibu yule mtu.
Of course.
Akatuandikia vibaya sana, wewe umenyoa denge, wewe umevaa kidunia, mmetukwaza sana.
Umetukwaza sana.
Aliandika sijui neno gani, Paul akajibu akasema kama umekwazika ni wewe, lakini sisi mbele za Mungu ni watumishi wa Mungu.
Tuko poa. Yeah.
Sasa kuna mtu tu ana mtazamo wake kwamba huyu akinyoa denge ni tatizo, huyu akiwa amevaa kama hivi, nimepaka zangu wanja, nimependeza.
Denge. Wanja ya pendeza, umewaka.
Kwa nini upake, kwa nini upendeze?
Kwa nini upate makasiriko?
Kuna ni makasiriko hakika. Yaani kwanza nicheke. Unajua kuna makanisa mengine hutakiwi kusuka, hautakiwi kuvaa hereni, hutakiwi kujiremba.
Yeah, of course. Yeah, ni kweli. Kuvaa hereni. Of course.
As long as you have peace in your heart na unajua mbele za Mungu wangu nina amani, unaweza ukaendelea na maisha as long as siwezi kumplease kila mtu.
Do it.
Ni kweli wanasema ukienda sio kwa nini uende Kiyunani, lakini kiukweli watakwambia tu bwana, hata kama umekuja Kiyunani kuna tatizo hapa.
Ni kweli. Wayunani uwe kama Myunani. Lakini tunakuonaga somewhere.
Sasa tutafanyaje? Yesu mwenyewe alimnyoshea vidole. Kwa nini huyo mwanamke malaya anakufuta miguu, wewe mpakwa mafuta?
Of course, mpaka mafuta.
Lakini sasa you cannot please everybody as long as we are trying our best.
Yeah.
Ukiniangalia Bella wa Alpha Omega nilikuwa na denge kweli, nimekuja mpaka mbele.
Of course. Yeah. Kuona.
Najifunza, kwa hiyo najua okay, taratibu najifunza, naendelea kuwa perfect as we go.
Okay.
But I can never be perfect.
Okay. That's true. Jamani, hayo ni maneno ya Bella. Bado tuko kwenye The Gospel Table. Hii ni TGT. Unaipata hapa hapa. Bella, watu wengi wamekuwa wakicomment sana kuhusiana na vile anavyoonekana, lakini ameweza kututabanaisha kwamba hivi ndivyo alivyo, by the way. Na wakati mwingine kuigiza sio jambo zuri sana. It's much better mtu kuwa vile ambavyo anatakiwa awe. Bella, tukiangalia kuanzia nyuma, unaanza kuimba nyimbo yako ya Alpha Omega up to now, kuna exchanges tunaziona, my sister.
Thank you.
Yeah, tunaona mabadiliko mengi, lakini tunaona vile vile growing up. Kabla kembamba kwenye Alpha na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Asante sana.
Yeah, na tumeweza kupita pita kwenye mambo mengi hapo ya kimaisha na nini, ndoa na vitu vingine kama nini.
Asante. Ndio.
Sasa vijana wanaulizia vipi bwana kuhusiana na dada Bella, vipi ataolewa tena au namna gani vipi?
Well, kwenye hilo eneo naomba tuliweke in brackets. Tutalizungumza tu.
Yeah.
Nimeshazungumza pia kwenye interviews zingine. People are very expectant kusikia nazungumzia nini kwa habari hiyo ya ndoa.
Ya ndoa. Yeah.
Kama ambavyo wengi wanajua mimi nimeolewa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo Kwa sasa naomba niliache kwanza kwenye mabano. Wakati ukifika tu
Ututabanaishe, unajua wengine tushaanza kula michango yako tushaanza kutumia tayari.
Yaani kweni na amani.
Zile laki laki za dabo zile tushabaki single.
Haina shida kabisa.
Zile laki laki za damu zishabaki single. Unajua kuna mtu ambaye mimi nizungumze Bella, you have been inspirational.
Amen.
Tunapozungumza wadada na specifically tukiangalia kwenye gospel ya kwetu wadada wachache sana, yani wanahesabika. Utamwona Bella Kombo, Jessica, utamwona Rehema Simfukwe, yani wako countable, mko wachache.
Wadada tuko wachache. Yes.
Kwa hiyo mmefanyika kuwa vioo vikubwa sana. So kuna mtu yani anasema nataka kwanza role model wangu Bella akishaolewa then na mimi I followed.
Na mimi nitaolewa.
Yeah.
Sasa ukiangalia kwa habari ya role model, ujipange pia kupita alipopita. Kuna wengi wanasema nataka kuwa kama upako wa nani, wa Ibrahim.
Yeah. Oh, Ibrahim.
Unaweza kupitisha pale ambapo amepita.
Yeah, okay.
I'm just joking.
Okay.
Lakini kuzungumzia kwa habari hiyo Mfinanga, mimi nina changamoto kwenye eneo la ndoa na I think I've said this before.
Oh.
Kuna mambo hayako sawa kwa sasa, lakini siko tayari kuzungumzia sana hayo kwa sababu nimeachia nyimbo na natamani tu focus kwenye kazi, na najua mimi na wewe tutaendelea kufanya kazi.
Sawa. Tutazungumza mengi. Yeah.
So najua kuna siku nitakuja nitazungumza na watu wana haki kweli kujua kwa sababu wanafuatilia, wana haki kujua status yangu hiyo ya ndoa imekaa vipi.
Tutazungumza. Yeah, of course. Of course. No.
Kwa sasa kuna vitu haviko sawa, tuendelee tu kuombeana.
Haviko sawa. Tuendelee kumuomba Mungu.
Yes, ikifika wakati nitaliweka wazi kabisa kwa kila mtu.
Yeah. Of course. Nifinyange imetoka.
Naam.
Nifinyange imetoka na nilikwambia off camera kwamba imefanya vizuri sana.
Glory to God.
Ya, tunapoizungumzia Nifinyange tumeona ikiwa na mwitiko mzuri, watu wameitika duniani, watu wanatamani kufinyangwa.
Glory to God. Tukufu kwa Yesu.
Yeah, of course.
Tukufu kwa Yesu. Tukufu kwa Yesu.
Tunatamani kujua the backstory ya Nifinyange. Of course sijui ni mimi au ni wengine, tumeona umekuwa na neema ya uandishi vile vile.
Yeah.
Yeah, unaweza kutuambia the moment unaiandika nyimbo ya Nifinyange, what was behind of Nifinyange?
I say. Well, mimi mara chache sana naweza kusema mimi sio mwandishi. Ingawa watu wananiambia ni mwandishi mzuri, Wananiambia.
Watu wanakuambia.
Ila mimi siwezi kukaa chini nikaandika nyimbo kwa kufikiri. Ila mimi huwa napata mafunuo au ufunuo.
Okay. Mafunuo.
Na mara nyingi ufunuo ninapata kupitia experience ya maisha ambayo nakutana nayo.
Unapita nayo.
Sasa Unifinyange ilikuja kwenye kipindi fulani ambacho hapo kati hapo nilikuwa tu niko kwenye hali ya kutaka kumtafuta na kumjua Mungu zaidi.
Mungu zaidi.
Mimi mwenyewe personally, kwa habari ya huduma yangu, kwa habari ya maisha yangu, kuna vitu nilikuwa natamani Mungu avifanye upya kwenye maisha yangu.
Okay. Yeah.
Ndio nikajikuta ninaabudu, ninamuomba Mungu, and then I started singing just out of the blue. Sio kwamba nilikaa nikawaza melody, nikawaza maandiko.
Okay.
I was just reading ile Zaburi ya 51 na ule a very, very, very favorite scripture nasema moyo uliopondeka, moyo uliopondeka Mungu hata udharau.
Maandiko. Of course. Hata udharau, yeah.
Ndio ile nikaanza kuiarrange hiyo nyimbo mpaka ikatokea.
Okay. Kuandika.
So ni kama it was like a humble prayer. Nilijua kwamba nimejaribu mwenyewe nimeshindwa. I've really tried myself, lakini nimeshindwa. Now I need you to help me. Na umesema kuna hii andiko nasema watu wangu akija kwa jina langu.
If my people who called by my name, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiacha njia zao mbaya na kuutafuta uso wangu, nitasikia na kuiponya nchi yao.
Mungu ataiponya. Yeah. Sasa nchi inaweza ikawa nchi, lakini pia inaweza ikawa mtu.
Yes, exactly.
So nilikuwa nahitaji uponyaji kwa sababu nilikuwa nimeharibika ndani. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, I surrender.
Okay.
I need you, unifinyange, form me, mold me. I need you. So nilimuona Mungu kwa kweli kwangu mimi personally, wakati nilikuwa nikiimba hiyo nyimbo ilikuwa ikinihudumia mimi, kwa sababu ni vitu vya siri siwezi kuvisema.
No. No.
Kuna maeneo mengi yalikuwa yameharibika sana ndani yangu, lakini nilimuona Mungu akinifinyanga kwa upya.
Okay. Sana.
Ndio maana kule mbele nikasema anafanya jambo jipya, je, hatukuliona? Macho yanashuhudia, masikio yana.
Okay.
So ni wimbo kwa kweli wa kinabii, na ni wimbo ambao ninaamini kila mtu ambaye kuna eneo labda limeharibika, kuna vitu haviendi, sio tu kwenye Personal life, kwenye biashara, kwenye huduma, in any area of your life, mwambie tu Mungu nifinyange, kwa sababu ukimwambia Mungu nimekuja mbele zako kama nilivyo mimi mwenyewe siwezi.
Okay. Biashara.
The only thing Mungu hawezi kukiepuka ni moyo uliopondeka.
Uliopondeka.
Hicho Mungu hawezi kukikataa. Atakutazama tu na atakuangalia.
Okay. That is Bella Kombo. Okay, wimbo ule unapatikana wapi na wapi?
Ule wimbo unapatikana kwenye digital platform zote, Spotify, wapi pengine, Deezer, Boomplay, Audiomack.
Deezer, Boomplay, Audiomack.
Kote hiyo nyimbo ipo inapatikana, lakini pia kwenye YouTube channel yangu Bella Kombo, wimbo unaitwa Unifinyange.
YouTube channel.
Ndio umetoka leo, una siku ya pili.
Siku ya pili.
Naona umepokelewa vizuri. Nawashukuru sana watu ambao wanaendelea kusupport kazi ya Mungu. Endelea kushare link pia kwa watu wengine.
Kwa watu wengine.
Yes.
Usisahau kusubscribe na kulike and to put your respectful comment.
Please. Na kuachia comment yako pale.
Jamani, tuzingatie lile neno respectful. Comment ya heshima.
Respectful. Yeah.
Bella, tumefanya Rebirth, tumepata Nifinyange.
Kabisa. Naam.
What's the way forward? Tumeona kumekuwa na Paul sasa hivi yuko Arusha, anafanya Imago Dei Authority pale mjini Arusha.
Yeah. Yes.
Tumeona watu wakijaribu sasa kutoka nje ya mipaka ya Dar es Salaam, kwamba Dar es Salaam it is enough. Kwako hiyo imekaaje? Tutarajie nini?
Okay. Mambo mazuri yapo mengi sana yanakuja mbele. Mungu aendelee kutuneemesha. Kwa sasa tunaipush Nifinyange. Tuone inaendaendaje hapo. Naamini Mungu ameshaipa kibali na itaenda vizuri tu.
Okay.
Lakini mwezi wa 8 mwishoni tutaanza tour. Mimi natamani pia kuwafikia watu wa mikoani kwa sababu nimeona comments nyingi hata Instagram kwamba Bella uje huku, Bella uje huku, Bella uje huku. Kwa hiyo na mimi natamani kupanua mipaka kwanza ya nyumbani.
Mipaka, of course. Exactly. Yeah.
Nifike kule wapi?
Mjini Morogoro, mji kasoro bahari, Moshi, Iringa, Mwanza, Mbeya.
Morogoro, Moshi, Iringa, Mwanza, Arusha, Mbeya. So hiyo ndio next. That's what comes next after muda kidogo.
Yeah, okay.
Hapo mwezi wa 8 tutaanza tour hiyo ya Rebirth Experience Tour.
Tutaanza Rebirth Experience Tour. Yeah.
Yeah.
Tutaanzia na Morogoro.
Exactly.
Okay. Bado tuko na Bella Kombo. Yeah, kama vile ambavyo umemsikia, tukae tayari kwa wale ambao tuko mikoani. Bella Kombo is coming there kuileta neema ya Kristo Yesu, ambayo by the way amebarikiwa nayo na Mungu amempa hayo mawese, kama sio mafuta, kama sio anointing, ama kama sio upako, Mungu amempa, ata make sure inafika huko uliko.
Yeah. Amen.
Bella,
Amen.
tumeona umepenya sana Kenya.
Yes.
Kenya ni kama vile they used to understand, yani wanakuelewa sana.
That's my second home. Kenya is my second home now.
Hasa pale Jesus Culture pale.
Yeah. Yes. Honestly, Kenya naipaita my second home.
Yeah. Okay.
Hata nikitoa nyimbo Kenya kwa kweli huwa napata support sana. Na pia nina plan mwaka huu, Mungu akitupa neema, by the end of the year tutafanya kule ibada kubwa sana ya ambayo nitakuwa ninaifanyia pale Kenya.
Yeah. Pale Kenya.
Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa Kenya, wamekuwa very supportive na watumishi wa Mungu wengi ambao wamenialika Kenya, Apostle Abab, kina James Wanjohi, hiyo Jesus Culture,
Yeah. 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 Oh, Jesus Culture pa wanakukubali sana pale.
wananikubali sana kwa kweli.
Na sidhani kama mwaka unaisha pale kama hawatakuita, yani sio wewe kwenda.
Yaani kwanza wameona hii nyimbo mpya wakasema hii nyimbo haitaperformiwa popote.
Tuanzie Jesus Culture.
Tunaanzia nyumbani. Kwa hiyo pale kwangu mimi ni nyumbani.
Na niliona one of the pianist nafikiri kwenye comment aliandika akasema Bella aliwahi kuja kanisani kwetu na the moment he starting to sing I was playing piano na I feeling like electric, umeme unapita na nguvu ya Mungu.
Alikutana na nguvu ya Mungu wakati nikihudumu. Ni watu wazuri, watu wa Kenya kwa kweli.
Tupige story kidogo kuhusiana na Reverend Ruth Natasha. Niliona alikuzungumzia vizuri sana.
Sana.
Ni mtumishi mkubwa wa Mungu by the way, tukizungumzia East Africa, Africa, na nimeona akifanya tu hata maeneo tofauti tofauti.
Mkubwa mno. Naam.
Ilikuwaje ukawa connected na Ruth Natasha?
Lucy Natasha, it was just by the grace of God. Kwanza niseme Mungu ndo kila kitu, lakini pia Mungu hutumia watu.
Okay.
Mtumishi wa Mungu Pastor James Wanjohi aliniconnect na
Okay.
Mchungaji Ruth.
Lucy, yes, na Lucy Natasha.
Yeah. Yeah.
Akamwambia Bella Kombo is here and she's traveling I think tomorrow. Akasema before she travels please aje ahudumu.
Aje,
Na hiyo ilikuwa ni Monday. Yes, yeye huwaga na ibada za wiki, katikati ya wiki.
Za wiki, okay.
So tukasogeza ndege yangu, nikaambia itakuwa baraka sana. So nikaenda pale. She's such a humble woman, ni mtu mkubwa lakini very humble.
Okay. Yeah.
So mtu mnyenyekevu sana, na kipindi kile nilikuwa natoa nyimbo yangu akaniambia ameisikia and she got to speak about the song, akaiombea.
Of course. Yeah, asante. Yeah. Of course.
So ni mtu mzuri sana, mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Mtu mzuri sana.
Ilikuwa ni neema kubwa kuhudumu kanisani kwake, mapokezi mazuri, ni mtu wa perfections.
Mapokezi mazuri.
Yes, na anakupokea na magari 6, unaingia kama queen.
Of course. Yeah. Yeah.
So Kenya is such a lovely, lovely people, yeah.
Yeah. Ilikuwa nzuri zaidi. Inakupa picha gani pale unapoona wakati mwingine labda nje ya nyumbani people they used to appreciate you more than home? How the picture you get?
Kaka unatafutia balaa, lakini you know
Au ndo ile kwamba nabii akubariki kwao?
that is, yani ndio nakuja huko. Unajua ukiwa nacho unaweza ukakichukulia poa, lakini nakwambia rafiki yangu, hata nilipofika Kenya nilisikia Rehema ni mkubwa sana kule.
Yeah. Kawaida. Of course.
Rehema ni mkubwa hata hapa, ila kule
Sana. Ni zaidi.
ni mkubwa. Paul ni mkubwa.
Kubwa.
Sasa unaweza ukawa una vitu hapa nyumbani vikachukuliwa kawaida kwamba si.
Kawaida. Si fulani tu.
Lakini kiukweli tujifunze ku appreciate vya kwetu, kwa sababu vikienda kule, mimi nimepokelewa kule Kenya nilijiona kama vile Tasha Cobbs. Maua nini, yani sijawahi mimi ku experience hivi hapa TZ.
Maua ya kitu ambacho TZ ya nili
Sehemu yote kwanza unaenda kwenye event hujui hata anakupokea, jamani naingilia wapi, nakaa wapi, yani uelewi.
wapi?
Lakini kwenye eneo la protocol
Ili ukae ananyanyuliwa mtu.
kwenye eneo la protocol naomba tu ilibidi anyanyuliwe mtu kwanza.
Niliona hiyo kwenye event moja, sitaki kuongea, ila niliona hiyo mzee. Ili ukae ilibidi anyanyuliwe mtu tena kwa maombi ya muda mrefu sana.
Ya, umesubiri pale nje yani da nani kwanza.
Tuna mtumishi wa Bwana na anauliza mtumishi wa Bwana nani?
Kwa hiyo kwenye eneo la protocol inabidi tujifunze.
Yeah. Kenya wako vizuri. Niliwahi kuisikia zamani sana kipindi hiko kabla sijafikiriaga hata kama atakuja kufanya hiki kitu. Marehemu Steven Kanumba na Ray Vincent Kigosi walienda Kongo.
Yes.
Anasema walivyofika kule Kongo, walipokelewa na magari yale ambayo unafungua unaweza ukasimama kipindi gari linatembea.
Yes.
Anasema Marehemu Kanumba akawa anasema for the first time nilifika mahali watu wakawa wanataka niwasainie.
Wow.
Yaani anasema ni kitu ambacho sikuwahi kuexperience kukiona Tanzania.
Wow. Kukiona huku kwetu.
Umeona eh? Yeah.
Very true.
Sasa sijui ndo turudi tu kule kule kwamba vitu vya home.
Very true. Yani hata mi nimefika Kenya kila mtu anakupa kitu sign and me I'm like, jamani, are you serious?
Anataka saini. Huu taratibu sijauzoea.
Yani siujui kwanza. Nilikuwa kweli nitole, kuna kaushamba kalitoka, nikasema okay, tusijichukulie poa, Mungu ametupa neema bwana.
Yeah. Kali kutoka. Tulifanya kolabo na Solomon Mukubwa, tukafanya kolabo na Paul Clement. By the way ilifanya vizuri sana.
Sana sana. Actually kwenye hiyo collab ya Paul naomba nizungumze, lazima kitu kikifanyika na lazima utoe shukrani and appreciation katika kazi ambazo pia zilinitambulisha mimi personally nikafahamika zaidi ni kazi ambayo nilifanya na Paul.
Yeah. Paul Clement, yeah. Okay, yeah.
Ili Mwema ilinitambulisha, ilipanua mipaka.
Mwema. Na
Hata hiyo Kenya wengi wamenifahamu pia kupitia Mwema.
kupitia Mwema.
Kwa hiyo my brother, shout out.
Yeah.
God bless you so much.
Hapo umetisha. Mimi nina ugonjwa wa kukubali watu. Come back again, tuko bado na Bella Kombo. Yeah. Niliwahi kumuulizaga siku moja kama anaweza kubadilisha jina, akasema ever never. Haitakaa itokee. Okay, how do you feel pale ambapo uliona wimbo wako umeimbwa na wale wanaitwa Stories and Song wa Kenya?
Kwanza nilikuwa siwafahamu before, yani nilikuwa siwafahamu pamoja na kwamba Kenya nilienda sana lakini nilikuwa bado sijawafahamu.
Ulikuwa hujui? Na.
So nilipo
Alafu na kitu kingine, yule dada yule aliyeimbisha ni kama anafanana na wewe kidogo.
yeah, she's pretty. Kama nimefanana naye basi na mimi nitakuwa ni mkarembo eh?
Sana.
Maana ni mrembo sana.
Of course.
Yeah, nilifurahi mno na nilipowafuatilia nilijua ni kundi kubwa linafahamika na ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana.
Kubwa, nafahamika. Yeah.
Kwa hiyo Nilimshukuru Mungu kwamba kile ambacho unakifanya at least kinasogea na kugusa mioyo ya watu.
Nasogea.
So thank you so much, guys.
Hivi unavyoona nyimbo inafanyiwa cover ni ishara ya kuona kwamba niliona hata hii ya juzi kuna somewhere watu walikuwa wanaimba ya Nifinyange.
Yes.
Ilikuwa ni wapi ile?
Ile ilikuwa ni Arusha.
Arusha.
Yes, ilikuwa ni kanisa fulani hivi Arusha. Nilimshangaa Mungu kwa sababu nimetoa tu nyimbo.
Few days.
Yeah, just leo ni siku ya pili nyimbo.
Siku ya pili.
So ilikuwa na siku moja and then tayari watu wanaimba kanisani.
Anaimba kanisani.
Kwa kweli nilimshukuru Mungu. Yes.
Na kwenye harakati za kuandaa Rebirth, Christina Shusho alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikupa mkono wa shirika.
Sana sana.
A little bit kuhusiana na Christina Shusho.
Alizungumzia, alisupport.
Yeah.
Ni mtu ambaye ametutangulia lakini ni mtu very supportive. Katika watu nawafahamu ambao wametutangulia wote ni supportive, lakini Christina Shusho personally niliona alinisupport vyema sana na kunitia moyo.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Tuzungumzie bata zako ambazo kwa namna moja au nyingine tunazionaga sisi tunaobahatikaga kufuatilia kwenye Instagram and wherever.
Yeah. Yes.
Bata zako sio za kitoto. Hoteli unazoenda, partying na vitu vingine kama hivyo.
Oh my God.
Dressing ya kwako vile vile sio ya kitoto, tukianzia nywele, makeup. Naona siku hizi Shata Africa anahusika sana kwenye harakati zako.
Thank you. Shata di shata. Hey, Jesus.
Shata inakuwa shata shata.
Shata shata. Yeah. Ah, okay. Mimi napenda vitu vizuri, my brother, sana sana.
Okay, yeah.
As kama unavyojua mimi nimesha kuwa upande wa kidunia na kuna mambo mengi kule wanafanya watu kufurahia maisha.
Okay. Okay.
Lakini pia sisi walokole nao tuna vitu vyetu ambavyo tunaweza tukafanya kuvifurahia.
Of course.
Kutoka kwenda kwenye a nice hotel, kunywa chai, having dinner, kama wewe na mke wako ukaenda you have dinner, ni kitu kizuri sana, kinakusaidia kubadilisha mawazo, kuweza kutafakari, kubadilisha mazingira.
Yeah, of course. Okay.
Ukiwa tu kwenye nyumba umo umo kila siku mpo umo umo, siku moja unaenda na mke wako pale Hyatt, yeah, you get to enjoy.
Okay, Hyatt. Pale kikombe 10,000 pale mama.
Sasa ukifanya hivyo mara moja mara mbili kwa mwaka kwa ajili ya kufurahisha mke wako sio kitu kibaya.
Sio mbaya.
Lakini pia hata wewe personally kama mwimbaji unakaa unaomba unafunga 40 days, 30 days, kwa unaweza ukatoka mara chache kwenda kufurahia ukuu wa Mungu.
Itakuwa kitu kizuri.
Mimi ni vitu ambavyo nafurahia kwa sababu zaidi ya kumtafuta Mungu, kuomba, kwenda kuhudumu, you are not doing anything else zaidi ya kwenda kukaa, labda ndio hivyo utaenda sehemu utafurahia maisha na vitu kama hivyo.
Okay. Kuomba, yeah, of course. Of course. Yeah.
Ni vitu vidogo tu ambavyo vinaweza vikakusaidia ku refresh your mind.
Now, fresh vizuri zaidi.
Lakini pia mambo ya fashion, kama unavyojua mimi ni designer.
Oh, designer.
Yes. Mimi yes.
BL, Bella Kombo. Uh-huh.
Na utaratibu huo wa kuweka sasa vitu public upo hivi karibuni. Uendelee kuombeana tu, tutafungua sehemu ambayo itakuwa inafahamika kwenye mambo ya designing.
Okay.
Napenda fashion sana, napenda kupendeza,
Okay. Kwa to expect labda kaduka fulani hivi.
to expect duka, sio kaduka.
Jamani ni duka, sio kaduka.
To expect vitu vikubwa. Mungu wetu anatuwazia mema, kwa hiyo kile unachokiona ndio kitakachokuwa.
Vikubwa.
Lakini pia Shata, labda nimshukuru pia sana kwa Shata Africa.
Shata Africa. Shout out to you.
Shout out to you Shata, amenisa.
Shata Africa. Alafu sielewi posting za siku hizi za kwako na za Emmanuel Gripa, sielewi. Shata Africa mimi kaka yako. Posa bado sijapokea.
Yeah, hayo sasa ya kwako kaka na dada.
Hayo ya kwangu mimi.
Mimi niko kumshukuru sana kwa kile ambacho anakifanya na ameinuka vizuri sana sasa hivi, anawapamba watu wengi, anafanya vitu vizuri sana sana na yuko na Kuya Creation, wanafanya kazi nzuri Kuya, huyu Wakisha na sisi watu Mungu ametupa kwenye eneo la gospel, tuna watu wetu ambao wanatufanyia vizuri.
Hayo ya kwangu. Yeah, she is doing good. Lakini yuko na Kuya vile vile. Wakisha ya gospel, of course, they are doing good.
Kwa mfano kwenye event yangu nilivalishwa na kwenye back vocals wale umeona walivaa zile nguo kama za kipolisi, yule ni Wakisha Design.
Polisi fulani hivi tukasema tumevamiwa nini, Wakisha Design. Yeah.
Wakisha Design amefanya poa sana.
Okay. Kwa hiyo wakina Kuya Creation, wakina yeah.
Yeah. Kina Kuya Creation wanafanya vizuri sana. Mungu ametupa watu jamani, tu support.
Lakini kwenye bata zako vile vile unaonekanaga upo sana na big brother from another mother, Emmanuel Cappuccino, Emmanuel Mabisa.
Mzee wa cappuccino. Yeah, mara nyingi niko na kakaangu yule. Yeye yuko anaishi Posta. So most time nikiwa naenda, yeah, kaka ndo maisha yake, yuko kule ana apartment moja kali sana.
Posta sisi tunajua kuna ofisi kule ndo maisha yake. Kali sana.
Ametulia kule. Sisi wengine tuko Goba, mwenzetu yuko Goba kwa Uromi.
Goba kwa.
Mwenzetu yuko zake Posta, amechukua zake apartment, awazi.
Tupo Goma njia nne. Apartment.
So most of the time huwa nikienda kule, my brother huwa tunakutana, tunabadilishana mawazo.
Yeah. Okay.
Kama unavyojua Mabisa ni mtu wa watu.
Yeah.
Mabisa anamjua kila mtu.
Kila mtu, of course.
Viongozi wote wako kwenye mikono yake, wachungaji wote wako kwenye mikono. Sasa kwa nini usiongee naye huyo mtu kama huyo?
Waimbaji wote, watangazaji wote tuko kwenye mikono ya Mabisa.
Wote. Hivyo penye hapa ameniambia mdogo wangu asubuhi, nikamwambia naenda kwa brother Mfinanga. Huyo tuko naye vizuri.
Lakini ananikimbia kweli kuja hapa.
Huyo lazima aje. Na alisema na mimi nimeitwa, ngoja nijipange.
Tumalize na issue ya our big brother from another mother, anaitwa Harun Raston, almaarufu Zoravo.
Yeah. Naam.
Juzi amefanya Beyond and it was real beyond.
Zoravo. Ah, wow, it was marvelous. It's your boy. Zoravo anafanya vizuri sana na ana inspire vijana wengi kwa namna yake, na ni mtu ambaye pia ana support watu wengine sana.
It's your boy Zoravo. Yeah. Okay.
Hata kwenye event yangu ni mtu mmoja kati ya watu ambao wamenisupport sana ni Zoravo, John Kavishe.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano John naweza kusema ndo ameanza na mimi mpaka mwanzo mpaka mwisho wa event, na naomba nimshukuru please John Kavishe, asante sana kwa sababu yeye ndo alifanya nini voice, alikuwa anawa arrangement the backup, yeye ndo amefanya na kusimamia mpango mzima wa eneo la mimi kufanya vizuri.
Mnamaliza. Yeah. John Kavishe. Voice. Anafanya arrangement ya backup. Yeah.
Kwa hiyo thank you so much John.
Yeah.
Lakini pia Zoravo alinisaidia kwenye eneo la branding. Zoravo is very creative, ni mtu ambaye kama unaona vitu vyake siku zote vinakujaga kwa sura ya tofauti.
That's true. Very true. Very true.
So alinisaidia na pamoja na SP kwenye mambo ya branding.
Very true. SP, yeah.
Yeah, lakini pia ni sana sana.
SP ndugu yetu sana huyu bwana. SP bwana ndugu yetu sana.
Na SP anafanya vizuri sana kwa kweli.
SP Brand. Sana sana.
Bila SP watu wengi sasa hivi tungekuwa si tunafanya nini?
Yeah, of course.
SP anafanya kazi nzuri sana.
Vizuri sana.
Asanteni sana. Pia nimshukuru mwenyekiti wangu jamani.
Nani?
Mwenyekiti wangu ambaye ndio alikuwa mwenyekiti kwenye event yetu ya Rebirth, anaitwa Steve, very low profile, very very low profile, lakini ni mtu very supportive.
Steve.
Hata kwa Zoravo pia alikuwepo.
Yeah.
Yeah, so ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri kwenye, lakini pia naomba nimshukuru dada yangu jamani, my sister is everywhere with me, Precious Kombo.
Alipambana. Precious.
Yeah, so thank you so much. Na wote wote hata ambao nimewasahau jamani, na appreciate.
Wamesahau.
Yeah, so Zoravo anafanya vizuri kama tulivyoona Beyond.
Kwenye Beyond. Was really beyond.
Nimejifunza vitu vingi, amefanya vitu vizuri.
Ila vijana wanasifia, wanasema miziki ililia bwana.
Miziki ililia.
Miziki ililia sana.
Zoravo bwana ni mtu ambaye anapendaga vitu vyake viende, ni Mr. Perfection.
Perfectionist.
Kwa hiyo alitushangaza wengi na hakuwa na watu wengi, ni jeshi la mtu mmoja, ni mpambanaji.
Okay.
So amefanya kazi nzuri sana. I am so proud of him, na nyimbo yake inatoka tarehe 24.
Nimeona inaitwa wanakufananisha.
Wanakufananisha.
Yeah, the song is good.
So you guys,
Ile song mimi nilionaga for the first time waliimbaga pale wapi pale? Kanisani kwao pale.
yes,
The song was nice. Ni tarehe 20 na tarehe 24.
powerful song. Tarehe 24.
Yeah, kwa hiyo jamani tukae tayari tayari.
Itakuwa Ijumaa, kesho kutwa tu hapo.
Itakuwa Ijumaa. Leo Jumaa ngapi?
Leo je, Jumatano.
Jumatano. Jumatano. Kwa hiyo Ijumaa, Big Bros Ravo, It's Your Boy anatoa nyimbo yake inaitwa
Wanakufananisha.
Wanakufananisha, Wanakufananisha.
Yeah.
Wimbo unaitwa Wanakufananisha. Speak a little bit kuhusiana na tukio linalokuja la mtumishi wa Mungu Joe Kavishe.
John Kavishe anaandaa tukio lake la Unchained.
Unchained.
Ni kwa namna ya tofauti kidogo amekuja naona, na kiukweli tunahitaji kuwa na vitu kama hivi sisi ambao tunafanya gospel events.
Yeah. No. No. Yeah.
Most of the time tumeshazoea style moja ya kufanya ibada, lakini yeye amefanya kama festival fulani, watu wanakuwa pale, kuna nyama choma, kuna nini.
Yeah. Choma.
Yani hivi vitu visifanyike tu kwa watu wa huko, we can be creative na kuja na vitu tofauti.
Wa huko.
So nimeona John naye, Pastor John Kavishe amekuja na kitu kizuri cha tofauti, hiyo Unchained, na I am so excited and I'm looking forward.
Amekuja. Na naamini leo utakuwa ni miongoni mwa.
Mimi ilitakiwa niwepo, lakini nitakuwa niko Moshi.
Utakuwa uko Moshi.
Nitakuwa niko Moshi kwa Mama Mtalitinya, naye ana tukio lake kule, so amenialika MTBC.
Okay, MTBC. MTBC kule na kwenyewe wanakukubali sana kule.
Kwa neema ya Mungu. So nitakuwa kule, lakini nilitamani niwepo, ila nitakuwepo kiroho pia.
Amen.
Yeah.
Bwana, leo tulikuwa tuko na Bella Kombo. Yeah, Bella Kombo. Hivi jina la katikati ni nani vile?
Abrahaman.
Abraham. Anaitwa Bella Abraham.
Sio Abraham, Abrahaman.
Abrahaman. Anaitwa Bella Abrahaman Kombo.
Kombo, yes.
Yeah, ndiye ambaye tuko naye leo.
Naam.
Tumezungumza vitu vingi kuhusiana na Rebirth experience, tumezungumza personal life ya kwake, tumezungumza namna ambavyo tutarajie vitu gani vizuri kutoka kwake, lakini tumezungumza little bit kuhusiana na mtumishi wa Mungu Zoravu na kile alichokifanya kwenye Beyond. But also tumekuwa na wakati mzuri wa kuizungumzia Unchained Festival ambayo tunaitarajia ile tarehe 7 mwezi wa 7.
Naam.
Itakuwa inafanyika pale viwanja vya Kenton, karibu kabisa na TRA Mwenge.
Naam.
Ukifika pale Afrika sana, kama unaelekea TRA Mwenge, upande wa hivi kuna viwanja pale vinaitwa Kenton Ground, ndipo ambapo tukio hilo kubwa kutakuwepo na watu wengi sana, na mimi mwenyewe Mfinanga nitakuwepo miongoni mwa mahosti. Of course, Joe amefanya kitu cha tofauti kwa sababu almost kumekuwa na mahosti, tuna hosti gospel wote.
Sana. Wengi. That's amazing.
Yeah.
Kupata different test itakuwa nzuri sana sana, si ya kukosa.
Kabisa kabisa. Kabisa. Atakuwepo John Pazia, atakuwepo Albert, atakuwa Najma and me Mfinanga Mfinawis, I'll be there.
Yeah, Najma. Na wewe.
Bella Kombo, nimekukusanyia wasichana 1000 alafu nimekupa only 1 minute ya kuwaambia. Nawaambia nini?
Wow. 1 minute. Kwanza ukione kile unachotaka kukifikia.
Okay.
Usiende ukiwa kipofu, utajigonga na utaishia njiani. Kwa hiyo ndoto au maono kwenye maisha ni kitu cha msingi sana. Kabla hujakurupuka kufanya chochote, make sure umekiona kile kitu. Ndio maana watu wengi wanafanya kitu, anaishia, anaacha, anaanza hiki, anaanza hiki, anaanza hiki. Mwisho wa siku anasema Mungu ajibu, alokole Mungu mbona asikii, tunamuomba sana, tunamlilia. First of all, kione kile kitu ambacho unataka kukifikia. Pili, katika kila kitu, katika kila jambo unalolifanya, mtu mmoja wa kumwamini na kumwangalia ni Mungu peke yake. Kwa sababu ukiwaangalia wanadamu kuna sehemu tu watachoka, watakudisappoint. Lakini ukishamtizama Mungu, hata mtu akikuchosha, Mungu atakuletea watu wengine.
Amen.
God bless.
God bless you so much.
Amen, my brother.
This is Bella Kombo, anapatikana Instagram.
Thank you. Instagram official Bella Kombo, YouTube Bella Kombo, Facebook Bella Kombo, Bella Kombo.
Kombo, YouTube Bella Kombo, Facebook, Snapchat Bella Kombo. And everywhere.
Kuna hii nyingine imekuja saizi mpya mpya, TikTok.
TikTok. Ila TikTok ujinga mwingi kule.
Na kwenye Bella Kombo tunamtangaza Kristo huko huko kwenye ujinga wao.
Of course, yeah. TikTok bana, kule watu wengi wako serious. Sometimes mimi mwenyewe nikitaka kurelease waga naendaga nikitaka kama kuondoa mimawazo waga naendaga TikTok kwa sababu najua nitakutana na ujinga ujinga.
Unaingia. Thank you. Unaingia kidogo. Yeah.
Hello, tulikuwa tuko na Bella Kombo bwana. Until next time. Bella Kombo, nataka ufanye kitu kimoja.
No.
Sema mimi ni Bella Kombo na ninafuatilia The Gospel Table.
Mimi ni Bella Kombo na ninafuatilia The Gospel Table.
Hivi unakumbuka namna ambavyo Rachel na Raheli walivyopata shida sana kwenye Biblia kwenye eneo la kupata mtoto?
Rachel na Raheli.
Rachel na Raheli walipambana sana kwenye eneo la kupata mtoto.
Hiyo Rachel na Raheli ni
Kwenye kitabu cha Mwanzo pale nafikiri napozungumza kwenye wale wake wa Yakobo
alikuwa ni Rahel,
na Rachel. Naona kama walipambana. Unakumbuka hizo mambo? Rachel na Raheli.
ila hiyo haya majina kuna namna.
Eh?
Sio Rachel na Rahel bwana. Hilo Rahel na ni nani? Ni wake wa Yakobo alikuwa ni usini.
Sio Rachel na Raheli kweli? Eh?
Hapana, we mimi nasoma Biblia brother.
Acha hizo bwana. Ni Rachel na Raheli bwana. Bella. Bella kweli?
Mimi nasoma afu nilikuwa kwa neema ya Mungu. Yaani kama alikuwa ananiambia nitakuja kuumbuliwa na Mfinanga hapa. Nilikuwa nasoma juzi tu hiyo story.
Sio Rachel na Raheli kweli?
Sio Rachel na Raheli bwana.
Walipambana kwenye eneo la kupata mtoto.
Sio Rachel na Raheli.
Ni
Ni nani yule Mungu wangu?
Raheli na Lea.
Mfinanga una nini lakini?
Bwana Bella amestaki kidogo bwana. Until next time bwana.
Nimestuck. Thank you so much.
God bless you. Rachel, sasa utatuambia Rachel na Raheli namna walivyopambana kupata mtoto kati ya Rachel na Raheli.
Amen. Rachel na Raheli.
By the way, Rachel ni Kiingereza, Raheli ni Kiswahili. Mungu akubariki sana.
Yes, you. Asante.